Mgeni yote ambaye ataingia sehemu yote katika mpaka wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huyo ni kwamba ameingia Tanzania, na ile huduma ambayo atakayopewa kwenye kituo chochote cha kuingilia hapa nchini ama cha kutokea hapa nchini, tuhesabu kwamba huduma hiyo ni halali na itatumika kwenye eneo lote lile la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Uingiaji wa wageni umeongezeka kwa 100% kwa mwezi wa Agosti 2021 kutokana na jumla ya wageni 34,425 waliingia nchini ukilinganisha na idadi ya wageni 4,366 waliingia nchini kwa mwezi wa Agosti 2020. Akiwasilisha takwimu za uingiaji wa wageni wa mwezi Agosti 2021, mkuu wa divisheni ya utoaji huduma kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, Bakari Hamis Kondo, amesema ni ongezeko la asilimia 15.9 ya wageni walioingia nchini, ambapo waliingia wageni 29,714 kwa mwezi wa Julai 2021.
Jumla ya wageni 34,425 waliingia Zanzibar kwa mwezi wa Agosti mwaka 2021, mwezi uliopita. Idadi hii inaonyesha ongezeko la zaidi ya 100% ukilinganisha na wageni walioingia Zanzibar mwezi wa Agosti mwaka 2020 ambao walikuwa ni wageni 4,366. Aidha, idadi hii ya wageni walioingia mwezi wa Agosti ukilinganisha na wageni walioingia mwezi wa nyuma yake ambao ulikuwa ni mwezi wa Julai mwaka 2021 ambao ilikuwa ni wageni 29,714, utaona wageni walioingia mwezi wa Agosti kuna ongezeko kwa asilimia 15.9.
Amesema Ufaransa iliongoza kwa kuleta jumla ya wageni 9,279 sawa na asilimia 27.0 ya wageni wote, ikifuatiwa na nchi ya Marekani ambapo ilileta wageni 3,400 sawa na asilimia 9.9.
Kwa muda mrefu tumeona kuwa soko kuu la utalii wa Zanzibar ni wageni kutoka bara Ulaya, na bado hali hii inaonyesha kuendelea, sababu ukiangalia takwimu zinaonyesha jumla ya wageni 21,535 waliingia Zanzibar kutoka bara la Ulaya, ambayo hiyo ni sawasawa na asilimia 62.6 ya wageni wote walioingia Zanzibar kwa mwezi wa 8 ambao utakuwa ni mwezi wa Agosti mwaka 2021. Ukitoa bara hili, bara linalofuatia ni bara la Asia ambalo jumla ya wageni kutoka bara la Asia walikuwa ni wageni 4,606 ambao ni sawa na asilimia 13.4 ya wageni wote walioingia Zanzibar kwa mwezi wa Agosti mwaka 2021.
Akitoa ufafanuzi wa takwimu hizo, mchumi mwandamizi kutoka BOT Dr. Ulrich Mumburi amesema utalii unachangia kwa kiasi kikubwa kuinua uchumi wa Zanzibar na kuendelea kutatua huduma mbalimbali za kijamii pamoja na kuongeza kipato kwa wananchi.
Kwa sisi, kwa taasisi za kifedha au taasisi ya fedha kama Benki Kuu, tunajaribu kuangalia au inaeleweka kabisa kwamba utalii unachangia sana katika uchumi wa Zanzibar, kwanza kimapato, na observation yetu ni kwamba utalii ulivyoongezeka hivi tumeona kabisa reflection yake kwenye government revenue, na hiyo inasaidia kutatua matatizo mengi ambayo ingefanya labda serikali iwe na kopa, deni la serikali liongezeke ili kuweza kukava zile mahitaji muhimu ambayo serikali inafanya.
Mapema afisa uhusiano idara ya uhamiaji Zanzibar, mrakibu msaidizi wa uhamiaji Sharif Bakari Sharif amefahamisha kuwa bado wananchi na wanahabari wanahitaji kuelewa zaidi kuhusiana na swala la utoaji wa visa kwa wageni wanaoingia Tanzania ili kujua mambo mbalimbali yanayohusiana na wageni hao.
Wageni ambao wanaingia moja kwa moja kutoka nchi mbalimbali, nao vile vile kwenye eneo hili la visa tumekuwa tukitolesha aina mbalimbali za visa, na ni vizuri hili nalo tukalielewa ili tukapata uelewa wa pamoja katika swala hili tunapokuwa tunalifanyia kazi. Naamini kwamba waandishi mmekuwa mkiripoti na mkiandika mambo mbalimbali. Kwa kuna haja ya kuelewa uwanja mpana wa swala lile ambalo sisi tunalifanyia kazi kwa pamoja, kwa sababu sisi ni watekelezaji wa haya majukumu Lakini nanyi mna nafasi yenu katika kufanikisha ya majukumu ambayo tunatekeleza taasisi mbalimbali za serikali.
Zanzibar ni miongoni mwa visiwa vilivyojaliwa kuwa na vivutio vya utalii kuanzia maeneo ya kihistoria, hivyo ni vyema kuvienzi na kuvidumisha ili kuimarisha sekta ya utalii nchini. Mtazamaji wa OCGS, ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.